Usisahau kulike, kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Abuu Imran Online TV, karibu.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala rasulillah Muhammad bin Abdillah salawatullahi wasalamu alayhi wa ala alihi wasahbihi wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapendwa watazamaji, tunaendeleza tena katika maudhui zetu biidhnillahi tabaraka wa taala, lakini kabla hatujaendelea huko, tutoe shukurani za dhati kabisa kwa wale ambao wanaendelea kufuatilia darasa zetu. Fajazakumullahu khaira, Allah kulipeni kila la khairi fi dunia wal akhira, duniani na akhira. Hakika mnatenga muda wenu kusikiliza darasa hizi na Mwenyezi Mungu atakulipeni kwa khairi mnayoifanya biidhnillah. Lakini pia wale ambao wanaingia humu, basi tusisahau kuweza kudondosha salatu ala nabi katika komenti zetu biidhnillahi tabaraka wa taala. Salatu ala nabi. Naam. Ndugu zangu, nitakwenda kueleza namna ya kupata utajiri kwa haraka zaidi. Ukitaka kupata utajiri kwa haraka zaidi, basi tumia njia hii ambayo nitakuelekeza hapa biidhnillahi tabaraka wa taala. Allah subhanahu wa ta'ala atakufungulia biidhnillahi tabaraka wa taala, maadamu tu utaepukana na yale maasi makubwa makubwa. Allah subhanahu wa ta'ala atakufungulia. Na njia hii ni njia mujarabu sana, itumie, utakuja kuniambia kama utadumu nayo insha Allah. Basi abshir bil khair, na kubashiria khairi kwako wewe, utaona mambo yako yanabadilika siku hadi siku biidhnillahi tabaraka wa taala. Utaratibu huu ni upi? Twende pamoja ili nikuelekeze namna ya kufanya biidhnillahi tabaraka wa taala. Naam, ndugu yangu mpendwa mtazamaji, kila siku unapomaliza kuswali salati subh, kila siku ukimaliza kuswali salatu subh, kila siku basi mswalie Mtume mara 1000. Mswalie Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama mara 1000 kila siku. Inapofika umemaliza kuswali salati subuhi, basi kaa kitako kumswalie Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa sigha yoyote, yani kwa namna yoyote, kwa aina yoyote ile. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, sawa. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wasallama, yote sawa, vyovyote utakavyochagua wewe, lakini mswalie Mtume sallallahu alayhi wasallama kila unapomaliza kuswali salati subuhi. Kisha maliza dhikri zako pale, mswalie Mtume mara 1000. Hilo ni la kwanza. Lakini inapofika usiku biidhnillahi tabaraka wa taala, soma suratul Waqia, soma suratul Waqia thalatha marrat, soma suratul Waqia mara tatu. Ukisha soma suratul Waqia mara tatu, kisha fanya istighfar, astaghfirullah wa atubu ilayhi, astaghfirullah wa atubu ilayhi mara 1570. Yani ukisha soma suratul Waqia mara tatu, kisha fanya istighfar mara 1570. Dumu katika hali hii ndugu yangu katika imani, haitachukua muda, utaona tu mambo yanakwenda vizuri, mambo yanajipanga yenyewe biidhnillahi tabaraka wa taala, kwa sababu suratul Waqia ni suratul ghina, hii ni sura ya utajiri kwa kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini istighfari ni miongoni mwa silaha ambazo Mwenyezi Mungu amezizungumzia ndani ya Qur'ani, kwamba ukitaka mali kwa haraka tumia istighfar, astaghfirullah wa atubu ilayhi, astaghfirullah wa atubu ilayhi. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwal, hapo mahalu shahid, wa yumdidukum bi amwalin, mtakeni msamaha Allah jalla jalalu, Allah subhanahu wa ta'ala atakupeni mali. Kwa hivyo ndugu yangu, ukichanganya sasa hii suratul Waqia ambayo ni suratul Ghina, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema yule ambaye atasoma suratul Waqia kila laila, kila usiku, lam tusibuhu faqatan abada. Mtume anasema Yule atakayekuwa anasoma Suratul Waqia kila laila, kila usiku, akadumu katika hali hiyo, lam tusibuhu faqatan abada, hautampata umaskini katu, abadan, milele. Sasa hapa unachanganya Suratul Waqia, lakini pia unaleta na istighfar. Suratul Waqia unasoma tatu, lakini pia istighfar unaleta mara 1570. Lakini kila baada ya salati subuh umswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 1000. Kisha omba dua yako tu ya riziki, Mwenyezi Mungu akujalie riziki na uende katika shughuli zako biidhnillahi tabaraka wa taala. Basi nakwambia haipiti muda mrefu utaona mabadiliko biidhnillahi tabaraka wa taala. Tumia hiyo ndugu yangu, ni silaha nimekupa. Wallahu alam, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.